Toke tu from nowhere. Na ni wamama wengi.
Unahisi labda kuna kitu fulani huwa kinatumika kuwapumbaza hao watu waamini?
Na lazima kuna majini. Unaona hawa kina Sule, si unaona vile wanaenda wanachukua zile mafuta wanafanya watu namna hii wanaanguka. Ni majini. Ndio hawa watu ambao ni wachungaji wa Jumapili wanaenda kununua huko kwenye hawa wananunua. Mimi hata nadhani wanakutanaga. Maana hiyo ni biashara ya shetani. Ndio unaona kuna kipindi mtu atatajirika lakini akuja afifie. Mwingine aamuke afifie. Hata hapa Tanzania mimi najua kuna watu ambao walikuwa huko mbele, walikuwa wachungaji wa huko zamani. Hasa hiyo wasikii. Sasa kuna kizazi cha leo. Majini iko. Majini iko. Ukitaka kutumia majini utatumia tu. Wewe fuata shule, atakuonyesha kwenye majini iko.
Sula najua soko lilipo.
Uzuri wake hafichi.
Yesu, Sula anasema kwamba Yesu alilipa deni kwa kutumia majini.
Sasa samaki ni jini. Ni samaki ilitegwa ikatolewa kondi.
Okay.
Si jini ilitegwa.
Kwa majini yanategwa.
Sasa ni kulingana na Sule ndiye tuambie. Namfahamu kama nabii wa uongo ambaye anatumia hila kuwadanganya na kuwatapeli watu ambaye hata viwete watakaotembea ni viwete ambao yeye mwenyewe anao.
Okay. Anao.
Ukipeleka kiwete wako hawezi kutembea, lakini wale ambaye yeye mwenyewe ameleta wanatembea. Kwa hivyo ni miujiza ya kutengeneza kwa ajili ya kuwatapeli watu. Kama wewe unatafuta ishara, utapewa ishara za uongo na utatapeliwa na utaibiwa. Watu wafuate neno la Mungu na Mungu atawafanyia miujiza yao ya ukweli. Lakini kwenda kwa hawa matapeli ambao wanazunguka na miujiza ya uongo na hawana ujumbe wa kuokoa, ni miujiza, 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 wako kwa hatari.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa channel yetu, ni wakati mwingine tena tumekutana na Mwalimu Ndacha kutoka Kenya, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia channel yetu, na ni mara yetu ya kwanza kukutana naye toka mwaka uanze 2021, 2025. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mwaka tumeupokeaje?
Ingawa bado mimi sijaruka mwaka, labda nyinyi ndio mumeruka, mimi bado.
Okay. Wewe bado?
Mimi bado kwa sababu mwaka wa Mungu bado hujaanza, lakini wa Kirumi umeanza.
Oh. Umeanza.
Naam, naam.
Oh, kwa hiyo sisi ambao tunasema bwana 2025 ni mwaka wa Kirumi.
Si ndio kwa sababu hata siku yenu inaanza saa 6 ya usiku, wakati ya Mungu inaanza jioni.
Inaanza jioni.
Sasa tuweze kupelekana.
Okay.
Naam, naam.
Sawa. Mwaka unaanza lini? Mwaka unaanza lini?
Mwaka kwa kalenda ya Kiibrania ama ya Kibiblia unatakikana uanze mwezi wa 4 kwenye kalenda hii ya Kirumi.
Mwezi wa 4 ya Kirumi.
Naam.
Okay. Sawa. Hali ya Kenya
Alafu katika miezi 12 hakuna mwezi wa Mungu uko na siku 28 ama siku 29
Mwezi wa pili huo.
ama siku 31.
Haupo.
Haupo. Miezi yote ya Mungu iko na siku 30.
30.
Kila mwezi 30, 30, 30.
Haina 29 wala 31.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hiyo ni ya Roma tu.
Oh.
Hiyo katika Danieli 7:25 aliahidi ya kwamba atabadili majira na atabadili sheria.
Okay.
Sasa kwa kubadili sheria na majira, ashafanikiwa kuwabadilishia majira hata masaa. Ndio unaona hata saa yako ukiangalia ikiandika moja, ukiulizwa ni saa ngapi unasema ni saa 7, na saa yako imeandika moja. Uone umevurugwa akili.
Okay.
Unasemaje moja ni 7? Nikuulize.
Amen. Tunasoma ndio hapo hapo ni Kirumi sasa. Tunaanza kutumia tena Virumi vingine.
Virumi, virumi. Kwa hivyo Kirumi nakwambia moja ni 7 na 7 ni moja.
Haipo hiyo.
Ndio unaona Mungu anasema siku ya 7 alafu mnaweka siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Maana kwenyu 7 ni moja.
Okay.
Ndio shida. Lakini ukitoa 7, ukitoa moja kwa 7 unapata 6. Kwa hivyo mko pale kwa 6 6 6.
666.
Ndio.
Ambayo 66 ina siri yake.
Yes, iko na siri yake, ni ya mtu ambaye atakuja duniani kutawala, ambaye anaitwa Antichrist ama mnyama wa nne, ambaye ni papacy, anakaa Vatican City. Amefanikiwa kubadilisha masaa. Unaambiwa moja ni 7, moja ukitoa kwa 7 6, mbili ni 8, mbili ukitoa kwa 8 ni 6, tatu ni 9, 3 ukitoa kwa 9 ni 6, nne ni 10, nne ukitoa kwa 10 6, tano ni 11, tano ukitoa kwa 11 ni 6, sita ni 12, sita ukitoa kwa 12 ni 6. Kwa hivyo Roma wameshawabeba kwa akili. Mindset zenu zimeenda huko. Lakini Mungu anasema siku yake inaanza jioni, iko na siku 30, mchana kuna masaa 12 na usiku masaa 12.
Masaa 12.
Sasa unaambiwaje siku imeanza na umelala? Si uamke basi uende kazi na siku imeanza. Asante.
Naona ushanichanganya hapa. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unamuona mwalimu wetu bwana tayari umechanganyikiwa kama mimi.
Iko hivyo, unajua sasa utachanganyikiwa kwa sababu tayari ni kama mtu amelelewa akaambiwa kuku inatega kikombe. Alafu baadaye mtu akwambie kuku inatega mayai. Utaanza kubisha tu.
Tuanza kubisha.
Kwa sababu elimu uko naye ulifundishwa ya uongo ukadhani ni ukweli. Sasa wewe utachanganyikiwa kwa sababu umefundishwa uongo, sasa nakwambia ukweli. Huwezi elewa haraka. Naam, naam.
Kwa maana sasa dunia yote itakuja kutawaliwa na mnyama
Ishatawaliwa, si itakuja kutawaliwa. Ishatawaliwa saa hii.
ambaye ni 66 anatumia.
Mnyama ni 66. 66 ni jina lake. Jina lake linaandikwa kwa lugha ya Kirumi. Linaandikwa kwa Latini alafu naandika kwa lugha ya Kirumi. Kuna jina linaandikwa Vicarius Filii Dei. Ukiandika kwa lugha ya Kirumi, uandike namba zake, ukihesabu pale chini inakuja 666.
Na utawala wake utakuwaje?
Utawala wake. Bado utawala wake huko ndio naye tawala dunia yote.
Kuanzia sasa hivi.
Ndio alikuwa amewatengenezea corona.
Okay.
Kawatengenezea shindano ya corona. Na bado anaendelea kujipanga, kuinua vita pande ile, kuinua vita pande ile. Baadaye atatokea akisema mimi ninataka niweze tuzungumzie amani.
Tuzungumzie amani.
Baadaye kutakuja kuwe na kitu inaitwa One World Order na kutakuja kuwe na One World Religion. Wakati utakapoona hiyo vitu mbili vimetimia, ujue dunia imeisha.
Sawa. Mwalimu, kuna hili. Hata hivyo umenikumbusha. Moto umetokea Marekani, Los Angeles. Watu wakahusisha ule moto kwamba lile ni pigo la Mwenyezi Mungu kwa uasi, kwa mambo mengi ambayo yanafanyika Marekani, kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea, mengine kama mapenzi ya jinsia moja, wamemsahau sana Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akaamua kupiga kwa namna hii. Unalizungumziaje kwa hili?
Unajua kitu ya kwanza, Mungu ni upendo na Mungu amejaa huruma. Kile ambacho huwa kinaleta mambo kama hayo ni dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo mwenye ambaye analeta vitu kama hiyo ni shetani, si Mungu. Mungu hawezi kuchukua kwenda huko kuchoma watu. Lakini watu wakimkataa Mungu, sasa ndio wanaona matendo ya shetani. Sasa ukimkubali shetani, si utaona yake. Kama wangekubali Mungu wangeona ya Mungu. Lakini kwa sababu wamemkubali shetani, sasa wanaona ya shetani. Sasa wakunywe tu.
Okay. Kwa hiyo sio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mungu ni kuondoka, anaondoka mahali watu wamemkataa. Wakati alipokataa, walipomkataa Sodom na Gomora, Mungu aliambia watu wake ondokeni.
Okay. Kwa maana hiyo sasa pale Mwenyezi Mungu ameondoka, ndio maana mashetani wenyewe wanafanya hicho hicho.
Ni duniani Mungu anaendelea kuondoa roho yake, si hapo tu.
Okay.
Hiyo ni matukio yanaanza, inaitwa mwanzo wa utungu. Unaiona bahari itakuja karibu tu. Unaiogelea ikiwa Marekani, siku zinakuja utaiogelea ikiwa hapa Tanzania ama ikiwa Kenya ama ikiwa Uganda. Utaiogelea ikiwa karibu.
Okay.
Hata corona tulikuwa tunaogelea ikiwa China. Si ilikuja tukaogelea ikiwa hapa.
Kaja hadi
Haya, safi. Ni hivyo.
Okay.
Naam.
Kwa hili ambalo limetokea, limekuwa ni funzo kwa watu kuona kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ndio maana ule moto umetokea na ulikuwa hauwezi kuzimika kama ambavyo tunawafahamu wa Marekani. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwao.
Unajua sasa Wamarekani wanaonekana kuwa wana nguvu, wana uwezo, lakini moto imewashinda kwa sababu wakati wanapoambiwa mambo ya Mungu, wameweka sheria, huwezi kuambia mambo ya Mungu. Ukienda kuhubiri kule wanachukua bendera za ushoga. Ukiwaambia mambo ya Mungu wanachukua bendera ya ushoga. Wamemkataa Mungu kabisa. Kwa hivyo watu wakimkataa Mungu, baadaye watapata matunda ya kumkataa Mungu, na ndio hayo sasa wanayapata.
Mkataa. Unayaona.
Naam.
Aise, labda kuna kitu gani ambacho wewe kwa baada ya kuona kile unaweza kumwambia nini yule ambaye anatizama, lakini yule pale ambaye unahisi kabisa Mwenyezi Mungu yupo, kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Unajua shida ya watu wengi ndugu yangu, hawapendi ukweli. Hata sasa hivi nikiamua kupenda ukweli, hata utakapoenda kuposti hii video, si watu wengi watasema maneno mazuri.
Video.
Wengi ni wale wabaya, watakejeli, watatukana. Lakini kuna kitu moja ambayo inapatikana katika Isaya 24 mstari wa 5. Inasema ya kwamba dunia imenajisiwa na watu wanaoikaa. Wameasi sheria, wamelivuja agano, wamebadili amri, wamelivuja agano la milele.
Okay.
Tunapoongelea leo watu makanisa ya leo hapa Tanzania ambayo watu wamejaa ndani.
Hawataki kusikia habari za ufalme wa Mungu. Wanataka kusikia habari za utajiri.
Tajiri.
Utanunua gari, utapata mke, utapata shamba, pokea nyumba. Unaona eh? Na hawataki mahali ambapo wanaweza kutajiwa dhambi za ibadani. Dhambi za ibadani, za dini. Dini zimekubaliana kumwasi Mungu. Hebu nikueleze kitu moja ndugu yangu.
Yeah.
Mungu amepanga mambo yake kama mawili tu.
Okay.
Ndio naona Yesu anapoulizwa amri anasema ni mbili. Ya kwanza inahusiana wewe na mwenzako. Unaweza kumkosea mwenzako umuombe msamaha.
Kumuomba msamaha.
Na baada ya kumuomba msamaha utaenda umuombe Mungu aliyemuumba huyo mtu pia naye msamaha, maana umemkosea mtu yake.
Okay.
Lakini kuna sheria ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usitaje jina la Mungu bure, na ikumbuke siku ya Sabato.
Okay.
Makanisa na dini wamekubaliana kuvunja hizo. Sasa wanakubaliana mahubiri, waende wakahubiri kuacha dhambi, usizini, usiibe, usiue. Sasa wanaenda kuhubiri hiyo wakidhani ya kwamba ndio dhambi tu. Lakini hizi za kuwa na Mungu mwingine, sanamu, kwa mfano leo kanisa la Roman Catholic na makanisa mengine wamechukua miti na wakaichonga na wanainamia leo, wanainamia sanamu zimechongwa, wanainamia. Jambo ambalo amri ya pili imesema usichonge sanamu ya aina yoyote, uinamie. Saa hii wanainamia, na ziko video nyingi kwenye mtandao wakiinamia, tena watu wazima.
Wanasema wanatumia mfano.
Yeah?
Wanatumia mfano wa Yesu.
Wao wanatumia mfano wa Yesu. Biblia inasema usichonge chochote kiko mbinguni. Usichonge sanamu ya aina yoyote. Katika ibada hakuna sanamu inatakikana.
Okay.
Biblia inasema usimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja wa mbinguni. Saa hii dunia kuna baba mtakatifu. Ni baba mtakatifu wa kimwili ama wa kiroho? Ni wa kiroho.
Okay.
Wakati tuko na baba mmoja tu ambaye ni Mungu Baba. Ambaye ni Mungu Baba, huyo ndiye baba yetu wa mbinguni na ndiye mmoja. Alafu watu wakakuja wakageuza Mungu, wakamfanya Mungu kuwa kama samosa ama kumfananisha na mayai. Hata mayai iko na ile kiganda ya juu, iko na ile kikara cha ndani cha white, na iko na kikara kingine kiko ndani cha yellow.
Okay.
Lakini yote ni mayai.
Okay.
Sasa Mungu hafanani hivyo. Mungu, tuna Mungu ambaye Biblia inasema hajawahi onekana na amemtuma mwanawe ambaye amekuja kumfunua. Ambaye amekuja kumfunua, maana yeye ndiye amemuona na ndiye amekuja kumfunua. Kwa hivyo mwana wa Mungu anafanana na Mungu, ana sura ya Mungu. Kwa hivyo katika fundisho la utatu, limeleta shida kubwa sana duniani kwa kukasirisha Mungu wa mbinguni. Na wamepatana wote. Ukienda kinyume na utatu watakuingilia wote. SDA, Katoliki, nani, wote watakuingilia. Wakati hawawezi kulifundisha hilo fundisho kwa njia iliyonyooka. Ni Babeli kabisa, kwa sababu ukiambia wana utatu, watu ambao wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni Mungu moja. Ukiwaambia sasa tunaomba mtufundishe, ukiwaweka watu watatu, kila mtu anafundisha kivyake. Hawana
Wale nchi
halinyooki. Lile fundisho ni shakara bakara.
wanalipindisha pindisha.
Wanapindisha pindisha, huyu ukimwambia huyu aeleze na mwingine anasema hatuwezi eleza. Kanisa ya Katoliki inasema hatuwezi eleza.
Utatu Mtakatifu.
Tunaamini tu kwa imani, hatuwezi eleza.
Okay.
Sasa hawa wanaeleza kitu ambaye kimesemekana hakielezwi. Wanasema ati ni siri, wanasema ni mystery, ni fumbo.
Mfumbo.
Sasa Mungu si fumbo. Mungu is a person. Mungu ni person ambaye tukienda mbinguni tutamuona na tutamuona Bwana wetu Yesu Kristo. Na watu wamevuja amri hiyo ya kwanza kwa kuungana katika Mungu wa uongo, Mungu wa utatu. Yule atakayenichukia atanichukia, lakini huo ndio ukweli. Na popote mimi ninapohitajika kwa ajili ya kueleza na kutoa hoja hizi, mimi niko tayari.
Okay.
Si ati ya kwamba mimi nasema ila afu naenda kujificha. Mimi niko tayari kwa mjadala na mtu yoyote.
Baada ya hili kulizungumza, wachungaji wamelipokeaje kwako? Kuna simu labda wanakupigia au kuna maneno fulani wanazungumza kutoka kwako?
Wengine wananitukana, Na wengine wanataka kuelewa na wengine tayari wameshaelewa. Kwa hivyo tangu mimi nianze kufundisha habari utatu ni ufundisho la uongo, niseme ya kwamba limefaulu kwa watu kulikubali.
Umeshaelewa.
Watu wengi wamekubali na kutoka kwenye fundisho la utatu kabisa.
Okay.
Lakini watu wanaendelea kubisha, wale hawajui bado. Lakini mimi nikiona mtu anabisha sina shida naye, maana najua hajui, atajua tu. Naam.
Umesema kwamba sasa hivi wachungaji wamekuwa wakihubiri sio utatu tena, wakihubiri vitu vingine tofauti na yale ambayo mafundisho ya moja kwa moja ambayo wewe unafahamu. Unahisi kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu asilimia kubwa hata ukiangalia waumini pia wanapenda kufundishwa kuhusiana na upatikanaji wa pesa, utajiri.
Unajua watu, mhubiri ambaye anataka watu hawezi kuhubiri kile ambacho watu wanaweza kataa. Itabidi ahubiri kile ambaye watu watapenda ili hawa watu wakae nao ndio wampe pesa.
Okay.
Naam.
Okay.
Hiyo.
Tunaelekea wapi?
Watu wa Mungu wako kama vile wakati wa Elia alidhani ya kwamba amebaki peke yake, akaambiwa kuna wengine ambaye hawajapiga magoti kwa Baali wako. Lakini hawa watu wa Mungu vile wako, huwezi kusema yuko pale, yuko pale, yuko pale, lakini Mungu anawajua watu wake. Hata Elia akisema yule yule yule, lakini alipo wako watu wa Mungu ambao hawajapiga magoti kwa Baali. Kwa hivyo usijali ndugu yangu na isikusumbue, maana Mungu watu wake hakuna atakayepotea.
Okay. Sawa. Mwalimu Ndacha, turudi kidogo Kenya. Kenya kuna wachungaji wengi, wengine unahubiri nao, wengine upo nao karibu, lakini pia kuna wengine ambao wanazungumza kwa namna moja ama nyingine, watu wakisema kwamba anatumia miujiza ambayo si sahihi, wengine wanasema anatumia miujiza ambayo haifai, wakimsema sana. Kuna huyu mchungaji anaitwa Pastor Ezekiel Odero, nadhani unamfahamu.
Na namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Mimi namfahamu kama nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Namfahamu kama nabii wa uongo ambaye anatumia hila kuwadanganya na kuwatapeli watu ambaye wanayekubaliana na yeye.
Okay. Nakubaliana yeye.
Maana wakati mwingi utapata ya kwamba hata viwete watakaotembea ni viwete ambao yeye mwenyewe anao.
Anao.
Ukipeleka kiwete wako hawezi kutembea, lakini wale ambaye yeye mwenyewe ameleta wanatembea. Kwa hivyo ni miujiza ya kutengeneza kwa ajili ya kuwatapeli watu.
Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa wako ukimpeleka pale hawezi kutembea, bali wa kwake.
Naomba wewe, kwa sababu uko na TV yako hapa, ningeomba siku moja uende na mgonjwa ambaye unajua umpeleke.
Okay.
Akipona si utaturekodia tu. Utaturekodia tu, lakini haiwezekani. Wale ni waongo. Wale ni waongo kabisa, ni waongo.
Uliwahi fanya hivyo au kuna mtu wa karibu aliwahi kufanya?
Niko nazo mimi, najua niko na video nyingi ambazo mimi nimezafanya utafiti wangu. Na nikajua kuna mpaka mahali wanatoa. Kuna siku moja niko na nyingi tu ziko kwa laptop yangu ya kwamba kiwete anakuja, kiwete wa kujitengeneza. Kiwete anapokuja wa kujitengeneza, siku moja wakavamiwa na polisi.
Okay.
Walipovamiwa na polisi wakaambiwa tokeni kwenye hizi viti, walitoka.
Wakasimama.
Wakasimama.
Polisi
Sasa polisi aliwaponya, aliwaambia nitakukoka kofi.
Eh?
Wakaamka bio.
Oh.
Mwingine naye alikuwa kipofu, ati ametolewa kipofu kwenye shule ya vipofu.
Shule ya vipofu.
Lakini ukifuata kisa chake vizuri unapata ya kwamba hajaona, lakini alikuwa ametrainiwa vile atafanya.
Hajaona.
Lakini baadaye akaambiwa niuze, akaguza huku wakati mwenye anamwambia anamuuza ako pande hii.
Atafanya. Oh.
Lakini huwezi kuniambia kwamba unachukua kipofu kwa shule ya vipofu, mbona usikuje na vipofu wote?
Una vipofu wote.
Kwa nini unachukua kipofu moja tu wakati umetoa kwenye shule ya vipofu?
Tukija katika maandiko, Yesu aliweza kuwaponya vipofu wote.
Yesu na Yesu hakuenda kwa shule ya vipofu kuchukua vipofu.
Okay.
Yesu alikuwa anapatana na kipofu barabarani, yeye akienda mission yake.
Barabarani.
Kipofu anamuita, nisaidie mwana wa Daudi. Si Yesu akawatafute kwenye wako.
Oh, amekutana nao huko.
Alikuwa anakutana nao akiwa mission.
Okay.
Mission ya Yesu haikuwa ya kuponya vipofu. Mission ya Yesu ilikuwa ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kwa hiki ambacho unaona wachungaji wengi wanakifanya kwamba wanawachukua watu wao wanawatengeneza, wamekuwa kama ni sanaa. Hawa ambao wanatengenezwa wanalifahamu hili kwamba wanalofanya ni dhambi.
Lazima wakuwe wanafahamu ya kwamba maana si tendo ambayo si la haki. Maana wewe ukiambiwa ujifanye kiwete na wewe si kiwete, si unajua tu ambayo ni utapeli. Lakini kwa sababu unataka pesa, si unajifanya kiwete.
Wanafanya kiwete.
Lakini nao watu ambao wanaibiwa ni kwa sababu wanataka miujiza, hawataki Mungu.
Okay.
Sasa miujiza kama wanataka wanapewa miujiza, nao wanatoa pesa. Kuna mtu ambaye anafanya hiyo miujiza tasa ambaye ni maskini, si ni matajiri?
Matajiri.
Na wale wanaopeleka hizo pesa, si ni maskini hoe hai? Unaona maskini wengi wameenda wakidhani ya kwamba wamerogwa kwa sababu ya umaskini wao.
Okay. Maskini wao.
Wakifika huko wanaambiwa wamerogwa na mwenye amemroga ni fulani, anaambiwa panda mbegu ya pesa fulani. Pesa yote yenye alikuwa ametafuta kwa jasho anaachia huyo mtu, anarudi bila pesa na hajarogwa.
Hajarogwa.
Amedanganywa. Kwanza amenunua uongo kwenda kuchukiana na mwenzake ati amemroga, na huyo mwenzake hajamroga.
Kuna kitu gani ambacho uliwahi kuchukizwa na wachungaji ambao wao wa mchongo mchongo?
Mimi ile kitu inanichukiza kwao ni kukosa huruma. Kukosa huruma. Pale kwetu kuna mmoja anaitwa Ng'ang'a. Alikuja siku moja na mikate. Mikate ya boflo. Unajua kwetu shilingi ngiri moja ya Kenya tuseme ni kama 20,000.
1600. Okay.
20,000 za Tanzania. Sasa mkate ya boflo, mkate kidogo hivi, alafu anauza 20,000 20 20 20, 1,000 moja moja.
20. 1000 moja moja.
Kuna biashara ambaye ina shida hiyo, ununue mkate wa shilingi 50 pesa ya Kenya, sijui 50 kama pesa ya Tanzania, alafu nauza 1,000. Anachukua karatasi za vitabu, anakatakata vitabu, karatasi ya vitabu, anauza karatasi kamoja elfu elfu. Alafu unampelekea elfu, wewe unachukua karatasi.
Karatasi ile imeandikwa?
Karatasi tu ka kitabu, kamekatwa ka kitabu tu, hii tu vitabu ya kuandikiwa na watoto.
Oh.
Anakatakata tu karatasi tu ingi, anauza kamoja 1,000 na watu wanajaa kununua. Unaona, kwa sababu kitu ya kwanza anawaharibu akili.
Na walibu wake.
Akiwaharibu akili hawa watu sasa wanakuwa watu ambao ana akili mzuri.
Kwamba kale karatasi kanaenda kufanya nini?
Sasa si ndio nashindwa na ataacha tu pesa ya aende na karatasi. Sasa karatasi mimi nashindwa naenda kufanyaje na hiyo karatasi na amekanunua.
Ina maandishi lakini.
Hakuna kitu kameandikwa.
Hakuna kitu kimeandikwa.
Hakuna. Tumekatakatwa tu.
Au kwamba anasema kana baraka ndani.
Labda anasema kana baraka.
Okay.
Na vifunguo.
Vifungo vya nini?
Vifunguo kama hizi za kufungua nyumba.
Za kufungua mlango.
Anaambiwa aende afungue hewa hivi.
Kwamba umefunguliwa.
Hata anafungua baraka kwa hewa.
Kuna watu wengine. Sasa.
Ni hatari. Alafu mwingine anawaambia wachukue simu hivi. Anasema tingiza, tingiza simu, tingiza simu. Sema simu hii kabla ya Thursday itakuwa na 200,000 ya Kenya.
Itapokea muamala.
Sasa unashindwa sasa itatoka wapi? Hujafanya kazi mahali.
Mtu atakutumia tu.
Hakuna mtu ako na deni yako. Ali upate 200,000 kwa simu yako. Itoke tu from nowhere. Na ni wamama wengi.
Wamama wengi. Unahisi labda kuna kitu fulani huwa kinatumika kuwapumbaza hao watu waamini?
Na lazima kuna majini. Kuna majini. So unaona hawa akina Sule hawa. Si unaona vile wanaenda wanachukua zile mafuta wanafanya watu namna hii wanaanguka. Ni majini. Sasa hiyo majini hiyo ndio hawa watu ambao ni wachungaji wa Jumapili wanaenda kununua huko kwenye hawa wananunua. Mimi hata nadhani wanakutanaga. Siku moja watakuja kutuambia huko kwenye wanaenda kununua wanakutana huko.
Wanakutana.
Maana hiyo ni biashara ya shetani. Ndio unaona kuna kipindi mtu atatajirika lakini akuja afifie.
Hata fifi.
Mwingine aamuke afifie. Hata hapa Tanzania mimi najua kuna watu ambao walikuwa huko mbele, walikuwa wachungaji wa huko zamani. Hasa hiyo wasikii. Sasa kuna kizazi cha leo kimekuja tena na hizo mafuta na nini.
Kimekuja kingine.
Nao watapita.
Na nao watapita, watakuja wengine.
Kwa hiyo unataka kusema haya majini yapo special kabisa.
Majini iko. Majini iko. Ukitaka kutumia majini utatumia tu. Wewe fuata shule, atakuonyesha kwenye majini iko.
Sula najua soko lilipo.
Uzuri wake hafichi.
Amesema Sule Yesu alilipa deni kwa kutumia jini.
Lakini alidanganya tu kwa sababu Yesu alisema tu ya kwamba enda uchote utege samaki kwa mdomo wa samaki utapata kodi. Samaki iko kwa jini. Samaki iko kwa jini.
Haikuwa jini.
Yeah.
Ila ilikuwa
Sasa yeye anaenda kabisa kwa jini. Anasema anatumia jini kutajirika.
Dogo, umesikia ya Sule kwamba Yesu alilipa deni kwa kutumia majini.
Sule.
Umuulize, tumia mic umuulize.
Kutumia majini. Yesu, Sula anasema kwamba Yesu alilipa deni kwa kutumia majini. Ipoje hiyo?
Sasa ni maneno ya Sule. Kwa maana Yesu andiko alilotoa ni ya kwamba Yesu alimtuma mtu aende atege samaki, na kwa mdomo wa samaki Atatoa kodi.
Kodi.
Sasa samaki ni jini.
Labda ilikuwa ni jini hilo.
Sasa kwa ni samaki ilitegwa ikatolewa kodi.
Kodi.
Okay.
Si jini ilitegwa. Kama tungesikia alitega jini, sasa basi tungesema hizo alitumia jini.
Kwa majini yanategwa.
Sasa ni kulingana na sura iliyotuambia.
Sasa kuna samaki anayekuwa na kodi kama sio jini.
Kodi. Hiyo ni muujiza wa Mungu.
Ni muujiza wa Mungu.
Ule ni kile ni kiumbe. Sasa labda atumie aseme alitumia kiumbe kulipa kodi, naye anatumia kiumbe kutajirika ambaye ni jini, labda tuseme hivyo. Labda ageuze sasa ikue hivyo.
Kwamba yule samaki aliyotegwa alikuwa ni jini.
Aseme ni kiumbe cha Mungu na kikatoa kodi.
Nikatoa kodi.
Sasa naye atumie jini kujipa utajiri, labda atumie hiyo Kiswahili. Maana alisema mimi natumia jini napata utajiri.
Tajiri.
Majini wanatajirisha lakini kwa muda mfupi tu, baadaye unaanza kuumia, kukatika kidole.
Kwa muda mfupi. Iliwahi tokea labda kwako ukatamani labda?
Mtoto wako kufa. Ukikaa, mimi siwezi kutaka, mimi afadhali nife maskini brother. Jini, wacha nikwambie, hakuna kitu ya shetani hutalipia. Ndio unaona watu wanatajirika, alafu unapata hapo kwake kwa nyumba kuna mtoto anakaa hapo anamwaga mate tu. Anamwaga, ako na zuzu hapo kwa nyumba. Yeye ni tajiri, ako na zuzu kwa nyumba. Unaona?
Mwalimu Ndacha, unawaambia nini wale wote ambao wanaamini kwamba miujiza ina faida?
Naam. Mimi kitu ambaye naweza waambia, niko na ujumbe wa kipekee sana kwao. Katika Mathayo 12 mstari wa 38, kuna watu walienda kwa Yesu kutafuta ishara.
Okay.
Yesu akawaambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Kama wewe unatafuta ishara, utapewa ishara za uongo na utatapeliwa na utaibiwa.
Utaibiwa.
Mungu anaanza kufanya miujiza kutoka kwako kwa jambo la kawaida tu. Kukupa uhai, wewe si mgonjwa, ni muujiza mkubwa. Wewe si kiwete, una miguu yako miwili. Kuna mtu ambaye hana kiatu, analia kiatu, na mtu ambaye hana mguu. Kwa hivyo wewe uliye na mguu ukakosa kiatu, bado Mungu amekufanyia muujiza. Kwa hivyo watu wasidhani ya kwamba kutafuta miujiza ndio kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule.
Okay.
Nimekwisha kuwaonya bure. Watu wasitafute miujiza. Miujiza si kigezo ya mtu kuwa nabii wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Watu wafuate neno la Mungu na Mungu atawafanyia miujiza yao ya ukweli, na wataiona na wataishuhudia. Lakini kwenda kwa hawa matapeli ambao wanazunguka na miujiza ya uongo na hawana ujumbe wa kuokoa, ni miujiza miujiza miujiza, wako kwa hatari.
Kwa muumini tu wa kawaida, ungependa labda kumwambia kitu gani aweze kufahamu kwamba huyu ni mchungaji wa uongo, huyu ni mchungaji wa miujiza ambayo si ya kweli? Atofautishe ipi na mchungaji wa kweli?
Biblia inasema katika Isaya 8:20, waende kwa sheria. Lazima uwapime na amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Kama mmoja katika amri 10 za Mungu hafundishi watu, si nabii wa Mungu.
Okay.
Biblia ishamaliza hivyo, waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa usi asubuhi, hata kama anafanya muujiza gani, ni wa uongo.
Unahisi kitu gani kinachowasumbua wa Kristo hadi wanakuwa wanaamini sana miujiza?
Ni kukataa kusoma Biblia, uvivu wa kusoma, na kudhani ya kwamba miujiza ndio inaonyesha mtu kuwa ni nabii wa Mungu.
Kusoma Biblia. Oh. Okay.
Wakiondoa hiyo na wasome Biblia, watafaulu.
Watafaulu.
Naam.
Na anaweza kumfahamu kabisa mchungaji ambaye.
Watamfahamu.
Okay.
Na sana sana wakifuatilia chano yetu Biblia Nuru ya Dunia, chano yetu Biblia Nuru ya Dunia, kila siku tunapambana na manabii wa uongo na kuweka video zao za uongo na kuonyesha watu ni wapi kuna ukweli.
Yes. Okay.
Kama mtu anataka ukweli ataupata. Na pia ukienda tena kwenye hiyo mitandao kuna watu wengi tu wanafundisha ukweli, sio sisi peke yetu, lakini bado kuna wanafundisha uongo. Kwa hivyo inatakikana ukiingia huko unatenganisha, unasikiliza ujumbe na mtu anasoma maandiko na atayatafsiri vile anataka yeye. Maandiko yanajitafsiri yenyewe.
Okay.
Naam.
Kizazi hiki asilimia kubwa kinapenda sana mafanikio ya haraka. Unawashauri wafanye nini?
Biblia inasema ya kwamba watu wafanye kazi na mtu asiyefanya kazi asikule. Kwa hivyo Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo fanya kazi ya mikono, Mungu akubariki.
Okay.
Na hatuwezi kutoshana. Hata wewe unataka uwe na gari leo, Pole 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 Mungu utafaulu. Na baraka ni wakati unapotosheka na kile uko nacho.
Usiwe na tamaa.
Usiwe na tamaa. Usiwe na tamaa. Tosheka. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Utaendelea na hiyo, ataendelea. Usipokuwa mwaminifu kwa kichache, Mungu hawezi kukuamini na kikubwa. Kwanza Mungu akiona unatapeliwa na kichache na akikupea kingi,
Utafuruku kabisa.
Usitofuruku kabisa.
Bwana mchungaji, tunashukuru sana. Labda neno lako la mwisho.
Asante. Mimi niombe ya kwamba Mungu awabariki, awalinde. Kama kuna mtu yoyote ambaye angetaka kuniuliza swali, mimi niko tayari kujibu maswali.
Okay.
Kama kuna mtu angetaka mjadala na mimi, niko tayari kwa mjadala. Kile ambacho nimesema ni ya kwamba kila mtu agharamike kunifikisha mahali anataka nifike.
Okay.
Nitafika kwa wakati.
Hivi kwa mwaka unafanya mijadala mingapi?
Kwa mwaka nilikuwa nafanya mijadala mingi, lakini kwa saa hii nimekosa nguvu.
Okay.
Nimekosa nguvu baada ya watu kunikimbia, wale walikuwa wananisupport wakakimbia. Sasa sina nguvu ya kufanya mikutano, lakini mahali popote ninapoitwa naenda.
Kwa nini wamekukimbia?
Ni kwa sababu wanapenda uogo. Mimi nikisema utatu ni uogo wanakimbia.
Wanakimbia.
Sasa mimi siwezi kudanganya. Hata kama nitabaki peke yangu, nitasema tu ukweli.
Wamekukimbia wa Tanzania au wa Kenya?
Kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali mimi mahubiri yangu inakuwa hewani, inakuwa dunia mzima. Kwa hivyo wale ambao wanafuatilia, kwa mfano hata hapa naomba ukienda upost utatu ni uogo, enda sasa usiuone. Comment zitakuwa hapo chini. Sasa utaniuliza sasa nani atanisupport, na wote wataanza kunikejeli. Tumeenda pale mahali kunaitwa Bozi, wilaya wa huko kunaitwa Songwe.
Songwe.
Tumepelekwa polisi.
Mpelekwa polisi.
Kwa kusoma andiko ya kwamba sabato ya Mungu wale watafanya kazi katika siku ya saba hakika yake watauawa. Hukumu ya Mungu, watu wanayofanya kazi siku ya sabato watauawa. Wakatupeleka polisi wakasema tumesema watu wauane.
Hawakusikia vizuri au
Tulihubiri siku tatu tu. Hizo siku zingine wakatufungia.
Wakafungia.
Kwa ushuhuda wa uongo.
Kwa ushuhuda wa uongo. Okay.
Kwa hivyo mimi niko tayari kile nimesema, niko tayari kuhojiwa.
Okay. Okay. Sawa. Yes, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na bwana na Mwalimu Ndacha kutoka Kenya, na siku ya leo tulikuwa naye hapa Tanzania. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Kama ni mfuatiliaji basi utasema chochote. Na kusema chochote ni kwamba ni ku comment, au sio bwana? Yes.